Nyakati za kiangazi hali huwa kama hii katika maeneo mengi ya Mbeere katika kaunti ya Embu.
Wale wamechukuliwa maji ile, hata sisi tunaomba maji tupewe.
Wenyeji hulazimika kutembea maeneo ya mbali kusaka maji, hasa wakati mito inapokauka.
Mto amekauka, uko na viziwi viziwi vidogo vidogo, hatuwezi kupata maji ya kunywa na ya kupika. Sasa mpaka tuende mbali, nimevuka Thusi kwenda kutafuta maji ng'ambo ile ya Tharaka Nithi County.
Hata hivyo, baada ya mahangaiko kwa muda mrefu, wenyeji wa Kamainde katika eneo la Mbeere waliamua kuchanga pesa ili kujenga bwawa la kunasa maji ya mvua ili kujiondolea masaibu. Juhudi zao hata hivyo zilituzwa pale ambapo mamlaka ya kudhibiti kiangazi NDMA pamoja na Umoja wa Uropa European Union walipoingilia kati na kuongezea pesa zilizopelekea kujengwa kwa bwawa hili. Eneo la chini la bwawa hili, chumba hiki ndipo maji haya husafishwa na kuwa salama kwa matumizi. Wenyeji hapa wanasimulia umuhimu wa mradi huu.
Mimi nilikuwa naenda 20 kilomita na ninabeba maji na mtungi ya 20 lita kutoka huko mto kuleta nyumbani. Ilikuwa mbali, lakini wakati tulipata watu wa kutuletea ama hii mradi ilikuja kwetu wakatuelezea, tulifurahia sana.
Mifugo ikitoka hapa kwenda Tana River walikuwa nakuliwa na mamba. Watoto wasichana wakati wa anatoka shule jioni, unakuta anabeba jerikani anaelekea mto Tana, anachelewa huko, homework hafanyi, unakuta hata usafi haukuwa.
Bwawa hili lilianza kujengwa mwaka 2015 na kukamilika mwaka 2018.
We are talking about 2,500 people, and I assume a household has about six people in a family. We are talking about 7,000 cows that we have censused, and we're also talking about 13,000 goats that we have censused that will enjoy this facility.
Vile tulikuwa na conflict na wazee wetu, wanaume zetu, sasa tuko sawa. Juu sasa ukienda kutafuta maji anaona kama uko na mambo mengine, unaenda umechelewa kwa mto, una hata kazi ufanyi kwa boma. Juu sasa unashinda tu kazi ya kutafuta maji.
Ukosefu wa mikakati maalum ya kutega maji ya mvua kila kunaponyesha hapa nchini hupelekea maji hayo kupotea na baadaye halaiki ya watu husalia kuhangaika kwa ukosefu wa maji wakati wa kiangazi.
We are trying to build resilience and not just responding to drought emergencies all the time. The place looks a bit lush if you look around, it's green, but it's only because it's been raining. The soil quality is very poor, and the ability for the residents to be able to earn a livelihood is very difficult. But with water, we can change all of that.
Mradi kama huu ni ishara tosha kuwa iwapo mipangilio mwafaka itawekwa ya kutega maji ya mvua, ukosefu wa maji humu nchini utapungua kwa kiwango kikubwa, huku ikizingatiwa kuwa Kenya ni taifa lenye upungufu mkubwa wa maji ulimwenguni. Dan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira.